Na mtazamaji wa TBC1, maonyesho Nane Nane bado yanaendelea hapa Dodoma, Tanzania, viwanja vya Uzuguni, kumekucha ile kinoma noma, vijana wanasema hivyo. Karibu hapa. Wewe mwanafunzi hujui wapi pa kusoma, SUZA wapo hapa, Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Ukija hapa watakwambia mambo mazuri na mambo ambayo yanapatikana pale chuoni Zanzibar. Labda kuna matawi yote tutayajua hapa. Ndio nizungumze na afisa udahili Bwana Ali Jecha. Mbona kama umeshtuka hivi ulivyosikia Jecha? Vipi ndugu yangu, habari za hapa?
Habari njema sana ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema sana kabisa. Tupo Dodoma hapa.
Sawa sawa.
Tupo hapa kuja kujumuika na taasisi nyingine katika maonyesho ya kilimo Nane Nane, na sisi kama taasisi ya elimu ya juu Tanzania tumejumuika hapa kwa sababu ni sehemu katika maonyesho haya, ukizingatia kwamba tuna programs ambazo tunatoa chuoni zinazodeal na masuala ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tumekuwa ni wadau kwa namna hiyo, lakini vile vile lengo kuu la kuweko hapa pia kama taasisi pia ni kuja kujitangaza, kwa sababu tunapokea shughuli kama hizi kwetu sisi kuwa kama ni jukwaa ambalo litatukutanisha na wadau na wateja wetu mbalimbali wa elimu ya juu. So fursa hii tunaitumia kuja kutangaza programs zetu ambazo zinatolewa, lakini sio tu program na fursa nyingine ambazo zinapatikana katika taasisi yetu. Sasa kwa ujumla niseme tuna programs nyingi katika kada mbalimbali ikiwemo kilimo kama nilivyotanguliza, pamoja na ufugaji, lakini vile vile tuna kada za utalii, tuna kada za uandishi wa habari kama nyinyi, tunazo product zetu huku zipo, tuna kada za afya, mambo masuala ya MD na nini hayo tunatoa, tuna kada za IT na computer science, lakini vile vile tuna education pamoja na business. So programu hizo zote zinapatikana kwa kuanzia ngazi ya cheti, stashahada, shahada ya kwanza, shahada ya uzamili pamoja na shahada ya uzamivu katika Kiswahili. So tumejumuika hapa ili tuweze kuwatangazia, lakini kikubwa kuliko chote, tayari wakeshajua kwamba pana SUZA na wanatoa program gani, basi pia wafahamu na fursa ambazo zinapatikana katika chuo chetu, ikiwemo kwanza ile fursa ya kipekee ambayo kuandaa wanafunzi wa kwenda kujitegemea ama tunasema kuwa wajasiriamali, sambamba na kuingiza hiyo taaluma ya ujasiriamali katika field zote ambazo zinatolewa, lakini tuna program kabisa ambayo ina deal na masuala ya ujasiriamali, ambapo katika banda letu kama mnavyoona, baadhi ya zile product mnazoziona ni project za wanafunzi wanaotokea ujasiriamali, na kuna fursa muhimu sana wanaipata hawa pamoja na watu wa utalii. Tuna taasisi yetu tunaita Zatobi, ama ni mamlaka fulani ambayo hii inakuwa kama ni incubator, ni kuwalea hawa wajasiriamali na wale wanaojihusisha na masuala ya utalii. Kwa hiyo mara tu wakisha graduate wa ambao wako willing na zile business idea zao, wanakwenda pale wanalelewa ili kukuza ile biashara. So kuna fursa nyingi kwenye masuala ya kilimo, kuna fursa nyingi ambazo tunaingia MOU na taasisi nyingine, lakini na nchi nyingi. Hapa tuna kama mwaka wa tatu wanafunzi wetu wanaofanya kilimo wanakwenda Israel kwa kwenda kujiendeleza zaidi kimasomo, ambayo iko official kabisa baina ya nchi na nchi. Lakini vile vile kwenye utalii watu wanapata fursa nyingi ikiwemo kusoma lugha nyingine ya ziada. Wewe unasoma tourism, lakini vile vile unajifunza na lugha moja ya kigeni kama Chinese au Portuguese, Spain, French. Kwa hiyo unachagua mwenyewe lugha gani ambayo unaitaka. Kwa hiyo fursa hii basi tunawaomba wateja wetu waliopo Dodoma na kanda ya kati kwa ujumla na wengine ambao wanatusikiliza waje, wasisite, na tupo sisi katika kuwahudumia.
Kwa hiyo watu wakija hapa ama wanafunzi wanaweza wakapata udahili hapa.
Hapa tupo katika kutoa huduma kama tatu. Kwanza ni kutoa ushauri juu ya programs ambazo wanafunzi wanaweza wakazichukua na vipi wanaweza wakafanikiwa nazo ambazo zinapatikana chuoni kwetu. Lakini la pili ni kuwashauri kozi gani wachague kwa mujibu wa sifa zao. Lakini la tatu ni kuwafanyia maombi ama huo udahili unaosema. Kwa hiyo hapa tunatoa huduma zote na tupo timu kamili hapa, kuna watu wa IT hapa, kuna maadmission, kuna PRO ambao ndio mnajuana nao hao. Kwa hiyo tupo timu kamili kabisa.
Hebu mpe picha yule mwanafunzi ambaye anatamani kuja kupata elimu pale SUZA. Papoje mazingira na nini? Na je, hivi huwa mna matawi vile vile?
Wanafunzi ambao tunawakaribisha kuja na ambao wanachaguliwa wanaweza kusimama wenyewe kama mashahidi kuhusiana na mazingira ambayo yanapatikana pale, Very conducive environment kwa kujifunzia na kujifunza, lakini vile vile na facilities zinapatikana pale chuoni, alafu na gharama zake zinakuwa haziko juu sana, lakini programu hizi ambazo nimezitaja zinapatikana kwenye campus tofauti pale Zanzibar. So far tuna campus kama 9 mpaka 10 pale pale Zanzibar, kwa sababu bara bado.
Na unaona ukiwa mwanafunzi kuna misingi wanakuwekea. Unaona wana incubator kwa wale ambao watakuwa na miradi mbalimbali, baadaye wanaendelezwa, pengine pasipo tena kuajiriwa, mkajiunganisha kikundi, mkapata mtaji, mkafanya mambo, jambo likawa nitolee. Karibu sana hapa Nane Nane, uje katika banda la SUZA upate elimu zote na ufafanuzi zaidi. Shukran sana, mimi ni Halid Ganga, natangaza nasi TBC 88 2024.